Treni ya abiria iliyokuwa ikitoka Dar es Salaam kuelekea Kigoma imepata ajali jana na kusababisha mabehewa 7 kuanguka kati ya 17 katika eneo la stesheni ya Mazimbu mkoani Morogoro. Taarifa ya Jimmy Mengele inafafanua zaidi.
Akiongea na Channel 10, mkuu wa kituo cha station Morogoro Roger Deal amesema wanaendelea na uchunguzi kujua chanzo cha ajali hiyo, ambapo mtu mmoja amejeruhiwa kutokana na kuangukiwa na mizigo, huku juhudi za kuhakikisha abiria zaidi ya 800 waliokuwa wanasafiri kuendelea na safari.
Na kulikuwa na treni ya kushuka ikabidi izuiwe stesheni ya Mkato. Kwa hiyo tulichofanya ni kuwashusha abiria walioko hapa Morogoro. Tulichofanya ni kuwashusha abiria walioko hapa Morogoro, kuwakodishia magari kwenda mpaka pale kwenye point of accident ambapo watakuta treni nyingine ya kutoka bara. Na hilo tumejitahidi, tumelifanya, tumechukua gari takriban 36, abiria wote tumewapakia.
Meneja usafirishaji mkuu wa kampuni ya reli Tanzania Rashid Ngwani amesema wamebadilisha abiria wote waliopata ajali na kuwapeleka katika treni iliyotoka Kigoma ili waendelee na safari, na abiria wanaotoka Kigoma watahamia katika treni inayotoka Dar es Salaam, huku abiria waliopata ajali wakizungumzia tukio hilo.
Ikabidi tuvute haya mabehewa ya nyuma, abiria tukawahamishia mabehewa ya nyuma, ndo hayo hapo. Lakini hawa wanakwenda bara. Leo hapa kwenye saa 9:30 ingepita abiria ya kutoka bara, lakini nayo ikawa imekwama kwa kwale mabehewa bado yako njiani.
Pala, yani serikali ifanye haraka ili tuweze kurudi. Wengine tuje tukafika stage hapa tukashindwa hata kula, kulala, pa kulala hakuna, maji shida, vyoo shida.
Ilikuwa pale pale katikati ya nani ya daraja. Ikabidi tuambiwe turudi, tuache mizigo yetu mle ndani, turudi behewa la mwisho kwa ajili ya usalama wetu. Baada ya kufanya hivyo, tukaambiwa kwamba itabidi turudishwe tena station ya Morogoro mjini kwa sababu hatuwezi kuendelea na safari.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.
Kamishna